Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wameponywa? Wangapi wameinuliwa? Napenda nikuambie mtumishi wa Mungu, hebu ongozana na mimi katika hili neno la Kutoka sura ya 5 mstari wa 6. Nataka nikutie moyo na pia nataka nikutie nguvu ya kwamba hata kama bado ukamilishwa zile baraka zilizonenwa na mtume, lakini nakuambia zinakuja. Mwambie mwenzako zinakuja. Sikiliza neno hilo kwa makini. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana. Tena nimelithibitisha agano langu na kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hilo neno? Mungu amesikia kuugua? Mungu amesikia kuugua? Sema kwangu, usiseme nafsi ya mtu. Mungu amesikia kuugua? Napenda nikuambie mtu wa Mungu uliokuwa mahali hapa, tulitamkiwa baraka, lakini huenda mbele yako hujaziona hizo baraka, lakini mpaka sasa hujaziona baraka, lakini leo Mungu anasema anasikia kuugua kwako, anaenda kukamilisha zile baraka. Sidhani kama mtu wa Mungu umesikia mahali hapa. Kama kuna msiba ulikuwa kwako umekoma. Kama kulikuwa kuna majonzi kwako kumekoma. Kama kulikuwa kuna mateso kwako imekoma. Haijalishi uko katika kipindi gani. Mwimbaji mmoja amesema, ole wangu nilifurahi siku moja nikalia siku ngapi? Siku ngapi? 6. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie hivi, hata kama zile baraka za kusukwasukwa kujaa hadi kumwagika hazijakufikia, siku ya leo zinakufikia, maana Mungu anajitambulisha kwa jina la Jehova. Mwambie mtu wa Mungu, leo unaenda kumilikishwa ile nchi yako ya Kanaani. Kanaani yako ni ipi? Mahali kwako pa kula asali na maziwa ni kupi? Kama kuna adui aliyokaa, leo Mungu anampiga teke nao na kumiliki baraka zako. Kama kuna adui aliyosimama, leo Mungu anamwangusha, unaenda kumiliki baraka zako. Haijalishi ni mume mlevi, ulevi utaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumeombewa, lakini utaona adui jinsi alivyo mshenzi, maana adui ni mshenzi. Utashangaa kile ambacho ulikuwa unategemea ndio uharibifu umepata maradufu. Na kuambia mtu wa Mungu, usilie. Usilie, usitishwe na hayo, kwa sababu uharibifu unakwenda kukoma. Mwambie mwenzako uharibifu unaenda kukoma. Tuingie kwenye somo langu la kutii mamlaka. Tufungue kitabu cha Warumi 13. Warumi 13, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kila mtu na hatii mamlaka iliyokuwa kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindaneo watajipatia hukumu. Kwa maana kila watawalao hawatishi tu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, bali kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena nawalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Somo langu linasema kutii mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba misingi ya dunia, na katika kuiumba misingi ya dunia anajua kesho yetu kuliko leo. Ndio maana leo akatupa wenye mamlaka, na katika mamlaka hayo tunaambiwa tuwatii wenye mamlaka, na katika mamlaka hakuna kuingilia mamlaka juu ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu ni ligumu. Hili somo ni la uongozi, ni somo la uongozi. Tunaambiwa tutii wenye mamlaka. Napenda nikuambie mtu wa Mungu uliokuwa mahali hapa, madhabahu hii ni ya Mungu, lakini katika madhabahu ya Mungu yuko aliyopandwa mahali hapa. Mnamuona amumuoni? Mimi ni mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi. Huenda Mungu amekubariki maisha bora kuliko mtume aliyokuwa mahali hapa, lakini bado huwezi kuwa bora kama yeye. Kwa sababu gani? Tumeambiwa tutii kila. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie wapendwa, ni vile sasa hivi adui amejipenyeza katika nyumba za wana wa Mungu kuvuruga amani ya ndoa, lakini mama ni kiongozi wa watoto, lakini mama huyo anamilikiwa na nani? Anamilikiwa na nani? Baba anabariki kwa nani? Baba anamiliki mama, baba anamiliki watoto, baba anamiliki kila kitu. Kwa nini tusimtii na kumheshimu mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akaona kwamba anarudia rudia, lakini hapana. Sidhani kama tuko sahihi mbele za Mungu kutumia ile nafasi ambayo mtumishi wa Mungu aliyokuwa mahali hapa. Neno la Mungu linatuambia kwamba, naomba mwenye simu azime hiyo simu, anatusumbua, na Mungu wa mbinguni amrehemu. Tuko kwenye ibada. Neno la Mungu linasema tutii kila mwenye mamlaka. Mdogo na amheshimu mkubwa, na mkubwa amheshimu mdogo. Ndio hayo ndiyo tunayafanya katika nyumba za Mungu. Mimi naweza nikawa ni mwanafunzi nimefundishwa na mama mchungaji, lakini nikajikuta mimi uwezo wangu wa elimu umempita mama mchungaji. Je, nitaweza kumdharau mama huyo? Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikiliza kanisa? Tunapaswa kutii kila mwenye mamlaka. Neno la Mungu linasema mwenye kukemea abaki kwenye kukemea kwake, mwenye kufundisha abaki kwenye kufundisha kwake, mwenye kuonya abaki katika kuonya kwako. Huu nani unataka kuingilia mamlaka iliyo kuu?